Au ukianzwa mapema ni kichocheo cha viwanda vya mbolea, ni kichocheo cha viwanda vya kemikali, vyote ambavyo kwa sasa tunapoongea BRT tunaagiza mbolea nje. Kumbe kama LNG ingeanza mapema na baada ya hapo tukapata viwanda vinavyotokana na LNG vya mbolea, maana yake tutasevu hela nyingi inayotumika kuagiza mbolea, kumbe ikapatikana hapa. Mradi wa pili, Mheshimiwa Mwenyekiti, mradi wa chuma na vanadium wa Liganga, mradi ambao umeendelea kuwa unahuishwa mwaka hadi mwaka katika mipango na hotuba za bajeti za serikali. Tunajenga reli kwa kutumia chuma nyingi sana. Ingekuwa ni habari gani kwamba tungezalisha chuma chetu wenyewe na hivyo kikasaidia kutotumia chuma ambacho hakitokani na viwanda vyetu wenyewe. Kwa hiyo Mheshimiwa Mwenyekiti, hoja yangu hapa ni kwamba kwa utashi ambao serikali imefanikisha miradi mikubwa, basi miradi hii mingine nayo ambayo imeendelea kuwa inaongelewa mwaka hadi mwaka, mimi ningetamani rafiki yangu Profesa Mkumbo, mpango useme lini lini, tusiendelee kuwa tunafaulisha. Yaani LNG tunasema tunapanga tunapanga tunapanga, tuseme lini. Na vihatarishi ambavyo mimi naviona Mheshimiwa Mwenyekiti katika hili ni kwamba majadiliano yanachukua muda mrefu. Tumeendelea kuwa tunajadili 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 tunajadili, hatuweki ukomo. Mimi ningetamani ili tuweze kupata manufaa ya kazi na miradi mikubwa inayoendelea, vihatarishi tuangalie kwamba majadiliano yafupishwe ili ifikie mahali miradi hii ianze. Lakini Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa sababu tunaongea habari ya bajeti na kubana matumizi, lazima tunapofanya majadiliano ya mambo haya makubwa, kwa mfano LNG na taasisi za kimataifa, tuzingatie kwamba watu wawekeze weledi mkubwa katika majadiliano ili serikali isiendelee kupoteza fedha za kutoingia katika mikataba ambayo ni ya maslahi kwa taifa. Maana tumeendelea kila mwaka hadi mwaka kulipa mabilioni ya fedha kwa sababu ya mikataba, na kwa sababu tuko katika level ya majadiliano, basi tuweke weledi hapo na uzalendo wa kutosha, ili tunapoingia mikataba tupate fedha, sio tena tuhamishe fedha ndani kupeleka kuwalipa ambao ni wadau wetu wa nje, na hatimaye serikali ikapoteza fedha. Mheshimiwa Mwenyekiti, jambo jingine ambalo napenda kuchangia katika mpango, napenda kutambua kwamba mojawapo ya mambo ya msingi katika utekelezaji wa bajeti ni kubana matumizi ya fedha za uendeshaji, yani fedha za utawala, na badala yake kuwekeza fedha nyingi katika shughuli za maendeleo. Lakini pia ni kuwepo kwa utendaji wa pamoja. Nilitafuta neno hili kwa Kiswahili sikulipata vizuri, lakini synergy baina ya wizara na wizara, taasisi na taasisi katika serikali. Hili jambo naamini kwamba linaleta tija na matokeo, na mwisho wake ni huduma bora kwa Watanzania. Nitoe mfano ambao napenda kuuweka mezani asubuhi ya leo, Mheshimiwa Mwenyekiti. Wizara ya Nishati na Wizara ya Maji. Mamlaka za maji nchini zimeendelea kuwa zinatumia gharama kubwa sana katika uzalishaji wa maji, na TANESCO imeendelea kuwa inatoza gharama kubwa hizi ikihusisha gharama za kilowatt hour, gharama za KVA, lakini pia na VAT. Yaani zote hizi zinawekwa kwa kadri anavyotumia, lakini pia gharama ya kuanzisha mtambo. Naomba nitoe mfano. DAWASA Dar es Salaam na Pwani wanatumia shilingi bilioni 2.5 kwa mwezi kwa ajili ya kuzalisha maji wakiilipa TANESCO. Arusha wanatumia bilioni 1. Kashiwasa ambayo ni Kahama na Shinyanga Bilioni. DUWASA hapa tunapokaa Dodoma wanatumia milioni 700 kwa mwezi kuzalisha maji kwa ajili ya kutoa huduma ya maji. Kwa nini napendekeza jambo hili, Mheshimiwa Mwenyekiti? Kwamba kwa sababu sasa tunao umeme ambao unaonekana unatosheleza mahitaji unaotokana na ukamilishaji wa bwawa la Nyerere. Pendekezo langu ni kwamba kwa sababu tunao umeme wa kutosha sasa, badala ya kuomba Watanzania tupunguziwe bei ya umeme, ninapendekeza kwamba mamlaka za maji zipewe special tariff ya umeme. Kupewa special tariff ya umeme maana yake ni kwamba watapunguziwa gharama ili waweze kuzalisha maji kwa bei ndogo, na hatimaye hayo yanayotokea na kupunguziwa tariff, wananchi waweze kupata maji kwa gharama nafuu, lakini pia mamlaka za maji ziweze kuweka miundombinu nyingine mpya. Matokeo yake ni kwamba umeme umepunguzwa kwa section moja ya serikali, sio kwa wananchi wote, lakini kwa kuipeleka katika mamlaka za serikali ukaipa special tariff, maana yake ni kwamba kila kitu huko ambacho kinakwenda kwa mwananchi kinakwenda kikiwa katika gharama nafuu ambayo mwananchi anaweza kuiweza. Kwa hiyo katika mpango huu, sio jambo ambalo nimeliona katika mpango, lakini ninapendekeza kwamba Wizara ya Nishati na Wizara ya Maji waweze kukaa pamoja, alafu washushe tarifu kwa mamlaka hizi za maji. Na kwa mfano, Mheshimiwa Mwenyekiti, VAT, maji ni huduma, lakini unamtoza VAT taasisi ya serikali na serikali. Maji ni huduma, unamtoza gharama ya kuanzisha mtambo KVA. Kwa hiyo gharama inakuwa kubwa necessarily. Kwa hiyo pendekezo langu ni kwamba special tariff naiombea Profesa Mkumbo rafiki yangu, ninaiombea mamlaka za maji special tariff, bei iliyoshuka ya umeme kwa mamlaka za maji, tupate maji kwa bei nafuu, alafu mamlaka za maji ziweze kusambaza maji mengi kwa wananchi. Naamini pamoja na hayo furaha ya wananchi itaendelea kuongezeka. Baada ya kusema hayo, Mheshimiwa Mwenyekiti, ninaunga mkono hoja na asante kwa nafasi na kushukuru sana.
Asante sana Profesa Shukrani Manya. Mheshimiwa Dr. Charles Stephen Kimei atafuatiwa na Mheshimiwa Charles John Mwijage na Mheshimiwa Joseph Zacharius Kamonga ajiandae.
Mheshimiwa Mwenyekiti, nakushukuru sana kwa nafasi hii. Nianze tu kwa kumpongeza Mheshimiwa Rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kusimamia mchakato wa kutengeneza mapendekezo na mwongozo huu ambao tunaujadili siku ya leo, ambayo naamini yanasheheni kwenye maandiko ambayo tumepokea ya mapendekezo ya mpango na mwongozo wa bajeti. Mheshimiwa Mwenyekiti, baada ya kusema hivyo, niwapongeze pia mawaziri wanaohusika kwa sababu naamini kusema kweli wamechakata vizuri yale maelekezo waliopewa na Mheshimiwa Rais, lakini niwapongeze na timu zao kwenye wizara hizi mbili zinazohusika na tume ya mipango. Mheshimiwa Mwenyekiti, ukisoma maandiko yanayohusiana na hali ya uchumi ambayo wameeleza vizuri sana kwenye mpango na kwenye mwongozo, utahitimisha kwamba uchumi wa dunia, uchumi wa kanda na uchumi wa Tanzania sasa unaelekea kwenye hali iliyokuwepo kabla ya Uviko 19. Utaona kwamba hali ya uchumi ya uchumi kwenye nchi zote duniani, kwa mfano ongezeko la pato limefikia kwenye asilimia 3.3, na kwenye nchi hizi ambazo zimeendelea utaona kwamba ongezeko la pato lao linakwenda kwenye asilimia 1.7 mpaka asilimia 2. Ndio hiyo ilivyo kwa nchi zilizoendelea, haziwezi kuendelea kukuza uchumi zao kwa kiasi kikubwa, kwa sababu resources zimeshakuwa employed, almost full employed, na hawana uwezo wa kukuza sana mapato kama sisi tunavyostahili kukuza kwenye asilimia 5 mpaka hata 10.
Mheshimiwa Mwenyekiti, utaona pia kwamba mfumuko wa bei duniani umepungua kutoka asilimia 8.1 umefikia kwenye asilimia 5.9 katika kipindi cha mwaka huu unaokuja, ndio huu tulionao. Kwa hiyo mimi naona kwamba kuna vitu ambavyo hivi ambavyo maendeleo haya ambayo tunaona mwelekeo unatupa fursa nyingi. Kwa mfano, ikiwa mfumuko wa bei umeshuka, na nini, mtakumbuka kwamba nchi zinazoendelea ikiwemo Marekani zilianza kutekeleza sera ya kubana money supply, ujazi wa fedha kwa kuongeza riba mara tu inflation ilivyokuwa imekuwa juu sana. Sasa imeshuka inflation sasa hivi ilikuwa kwenye asilimia 2 digits, sasa hivi iko kwenye asilimia 5.9 kwa wastani, na kwenye nchi nyingine inashuka. Kwa mfano overnight lending rate, wanaita secure overnight financing rate ambayo imekaa badala ya LIBOR, sasa hivi iko kwenye asilimia 3.5. Na hii inasema nini? Inasema kwamba nchi ya Marekani inaelekea sasa kulegeza ile sera ya fedha ya kubana, na kwa hiyo riba zitashuka na itatupa fursa sasa ya kuweza kukopa kwa gharama nafuu sana ukilinganisha na zile ambazo tumekopea mwaka jana. Na issue ni kwamba hii SOFR ni kwamba inasema ni ndio benchmark ambayo unaongeza kwenye ile risk premium ambayo mlikubaliana. Kila wakati ikipanda, ina maana na gharama zako zinapanda hata kwa mikopo ya nyuma. Kwa hiyo naamini kwamba gharama za kuservice mikopo itapungua na kuchukua mikopo mingine itapungua, na serikali naamini itakwenda vizuri. Mheshimiwa Mwenyekiti, kuna mambo mazuri sana yametokea kwenye nchi zilizo kwenye kanda yetu za East Africa na SADC. Inflation imepanda sana. Hii imepanda sana. Kuna nchi kwa mfano Burundi, inflation ya Burundi ni asilimia takriban 20. Ukienda South Sudan inflation ni 40.2, na ukija hata kwenye nchi nyingine za East Africa zinakuwa na inflation kubwa kuliko ya kwetu ambayo ni asilimia 3. Hii inatupa na sababu ya hizi inflation kwenda chini kwenda juu ni kwa sababu ya upungufu wa vyakula, lakini sisi tuna vyakula na tuna reserve kwenye NFRA. Kwa hiyo naamini kwamba sasa tunaweza tukafaidi na tukaruhusu wananchi wetu wakanufaika kwa kuwawezesha kuuza chakula kile, na najua na msimu mwingine unaingia kuuza kile chakula kwa bei nzuri, lakini sio tu chakula na bidhaa nyingine ambazo zinazalishwa kwenye viwanda vyetu. Mheshimiwa Mwenyekiti, ukiangalia sasa bajeti yenyewe utaona kwamba bajeti ya mwaka huu imepanga kutumia shilingi trilioni 55.1. Sasa hiyo ni ongezeko la asilimia 16.2. Ni ongezeko kubwa sana. Ongezeko la mapato ni asilimia 12.6 kutoka trilioni 34.6 hadi 38.46. Kwa hiyo utaona kwamba mapato ya matumizi yanaenda juu, yanakuwa kwa kasi kubwa sana kulinganisha na mapato. Kwa hilo hilo ni jambo la kuangalia vizuri. Na mimi niseme hivi, kabla sijasema hilo na nataka kusema kwenye hilo, tuone kwamba bahati mbaya kwenye matumizi, bajeti ya maendeleo sasa inapungua kwa uwiano wa bajeti yote, inapungua inakwenda kwenye asilimia 29.9. Kwa miaka ya nyuma hii mitatu iliyoisha, bajeti ya maendeleo ilikuwa inachukua asilimia 33.7 ya bajeti yote. Mimi naamini kwamba tulikuwa tumejiwekea some sort of indicative parameter kwamba bajeti ya maendeleo isipungue chini ya asilimia 30, lakini naona kwenye mwaka huu inakuwa ngumu kidogo, kwa sababu pengine kwa sababu kuna uchaguzi, gharama zinakuwepo za ziada na tunafungua vitu vingi vipya kwenye miradi, lazima tuongeze matumizi ya kawaida, lakini tuangalie vizuri, tusiondoke kwenye benchmark ya 30%, tujaribu kwenda kwenye hiyo nani. Na niseme kwamba bajeti hiyo imeongezeka kidogo kwa namba imeongezeka kwa asilimia 7.4, lakini bado uwiano wake kwa bajeti nzima sio mzuri. Mheshimiwa Spika, niseme kwamba ubaya mmoja wa kuwa na ongezeko kubwa la namna hii, alafu tunaweka kwenye ukomo, tunaunda pipeline kubwa ya miradi ambayo Haitekelezeki ikamalizika. Kwa mfano, inachotokea kwamba ile bajeti ya kawaida inakuwa disbursed, lakini bajeti ya maendeleo inabakia kwamba mawaziri wameshapewa ukomo. Kwa hiyo Julai wana contract miradi ile yote bila kujali kwamba je, fedha itapatikana. Tunazungumza ni cash budget, lakini inakuwa sasa sio cash budget. Miradi imeshakuwa contracted, wameshapewa advance payments. Kwa hiyo unakuta kwamba ile miradi inaanza kukaa kwenye pipeline, pesa haiwi disbursed kwenye ile miradi. Hii ndio chanzo cha tatizo hili tunaloona la kusema kwamba jamani, sasa mbona hawalipi, mbona wameondoka kwenye miradi, makandarasi hawafanyi kazi, wanaondoka, wanakimbia. Ukweli ni kwamba kwa sababu pipeline iko na inakuwa carried forward from year to year, na ukiangalia deficit tunayopata kwenye makusanyo ni 5%, yani kwa miaka 5 ukichukua tumefanya hesabu hizo ni 5% tuna miss kila mwaka. Sasa kila mwaka ukimiss 5% kwenye 40 trillion, ina maana kwa 5 years unakuwa umeshaunda pipeline ya vitu ambavyo havijalipika kwa sababu ya makusanyo 10 trillion. Kwa hiyo mimi sijui kama hiyo ni ya kweli, lakini ukweli mimi naamini kwamba kwenye pipeline wakiangalia vizuri Wizara ya Fedha itakuta kuna vitu vya kulipa, makandarasi wa kulipa au wa chakula mashuleni na kadhalika, kama 10 trillion is a lot of money. Sasa mimi nimeshauri hivi kwamba serikali sasa iwaagize maafisa mashuhuri kwamba waweke line item kabisa ya kulipa madeni haya, na nashukuru kwamba Mheshimiwa Mwigulu alipopresent nani yake alisema mwaka huu hawataingia kwenye miradi mipya. Mimi nafikiri that is a very good stance, wafanye ili waweze kuweka hiyo line, walipe madeni ya zamani, alafu ndio tuanze sasa kutekeleza miradi. Lakini ile ya nani msituache Kisolemba, hii ya vituo vya afya vya mkakati msitutotoe, acha ikae tu tutekeleze. Bwana asifiwe. Sasa niseme hivi Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa hiyo hilo ni tatizo ambalo tumeliunda wenyewe na ni tatizo ambalo lazima tudili nalo. Mheshimiwa Mwenyekiti, ukiangalia vizuri sasa kwenye mambo mengine ya kimkakati ni kwamba utaona kwamba kitu kitakachotutoa kwenye hali hii ya makusanyo ni na serikali yenyewe inasema ni private sector kuweza kuwekeza. Miradi hii ya kimkakati imeingia kwenye stream sasa, inazalisha, lakini private sector bado hawajahamasika kuanza kuwekeza na kuzalisha wale wa nje na hapa ndani. Sasa mimi naomba hivi Mheshimiwa Mwenyekiti, ili tujiridhishe kwamba kweli hakuna tatizo ambacho kinasumbua watu kuwekeza, tutengeneze international competitiveness index yetu wenyewe. Tujiulize katika watu wa nje wanaturank hivi, lakini tuchukue zile vigezo, tuchukue vile vichache, tutengeneze kwamba okay, sisi yetu iko hivi, na tuweze kuiuza kwa wawekezaji kwamba kweli nchi yetu wanavyosema sio hivyo, tuna bwawa, umeme una stabilize, tuna reli nayo itakuja in stream na vitu vyote hivyo, ili tuweze kuanza sasa kuuza hii nchi yetu vizuri zaidi. Lakini na sisi tujiridhishe kwamba kweli tunakidhi mahitaji na competitiveness yetu kulingana na nchi nyingine hapa Afrika iko juu. Mimi naamini tukitengeneza na tukafuatilia, walikuwa wameanza hapo nyuma kidogo, walikuwa wanakaa makatibu wakuu wanaorodhesha ile mambo ambayo ni ya msingi kuweza kuboost business indicator yetu, lakini naona siku hizi hiyo haipo. Mheshimiwa Waziri, ninaomba cha mwisho niseme kwamba mimi nafikiri kwamba tumefanya makubwa na bwawa la Nyerere limeleta mambo mazito, na baada ya kuleta mambo mazito kwamba sasa tunaweza, yani hakuna kitu muhimu kama umeme wa uhakika kwenye nchi. Nchi zote hizi hapa kwetu nyuma hapa huku ukienda kwa SADC nini, umeme ni matatizo. Sasa hapa kwetu tunaanza kupata umeme wa uhakika. Ni Mungu ametuletea hii kitu ni bingu. Kwa hiyo tutumie hilo, na naamini kwamba pia tusibweteke, ila tuombe TANESCO wawe flexible katika kuingiza watu binafsi kuzalisha umeme. Tatizo la watu binafsi kuingia kuzalisha umeme, kwa mfano kule Ruhuji na Rumakali, watu binafsi wangewekeza fedha, lakini hata wananchi wangewekeza, kwa sababu umeme unauzika anywhere. Kwa hiyo issue kwamba tatizo ni pricing model ya TANESCO. Pricing model. Sisi umeme wetu ni chini, bei yake ya chini. Kwa hiyo mtu ukiwekeza kwa bei hii ya chini ambayo umeme unapatikana hapa kwetu, mwekezaji binafsi hawezi kupata faida. Kwa hiyo lazima tuwe flexible, tujue kwamba tutafanyaje ili watu binafsi wakiwekeza Hata kama watapata subsidy kidogo, punguza ile makali, wawekeze, alafu tuone namna gani tutaprice ule umeme wetu, tusiongeze bei, lakini kwa sababu unakuwa mwingi basi inaweza ikawa rahisi zaidi ku manage, lakini tusinyime private sector kuingia kuzalisha no, sio tu umeme wa maji, lakini geothermal sasa ndio imekuwa umeme ambao una tija sana, na wenzetu hapa majirani wameingiza umeme mwingi wa geothermal ambao ni umeme unaozalishwa kwa namna ambayo unatunza mazingira. Mheshimiwa Mwenyekiti, baada ya kusema hayo, naomba niunge mkono hoja sana.
Asante sana Mheshimiwa Dr. Charles. Mheshimiwa Charles John Mwijage atafuatiwa na Mheshimiwa Joseph Zacharius Kamonga. Mheshimiwa Daktari Leonard Chamurio ajiandae.
Mheshimiwa Mwenyekiti, ni kushukuru kwa kunipatia fursa ya kuchangia mapendekezo ya mpango wa mwaka 2025 2026. Awali ya yote niwapongeze viongozi ambao walipata fursa kutuongoza katika kuleta mbele yetu mapendekezo ya mpango, waziri wa mpango, waziri wa fedha na mwenyekiti wetu wa kamati ya bunge inayohusikana na bajeti. Nimewasikiliza na nimepitia maandiko yao kwa kiasi kikubwa, naunga mkono mapendekezo yao, na kwa sababu nayo fursa ya kushauri, naomba nishauri. Yamezungumzwa mafanikio na mengine yamewekewa picha, na mimi mafanikio ambayo tu yameandikwa lakini ya kuwekewa picha ni yaseme. Linalofurahisha ni mafanikio yetu katika kuuza nje. Tumeweza kuuza nje dola bilioni 14, dola bilioni 14, na yenyewe inapaswa kuwa boarded. Lakini tumeweza kusimamia vizuri. Sifurahii kwamba tumeagiza nje bidhaa ya dola bilioni 16 na kupunguza nakisi kufikia dola bilioni 2.4, dola bilioni 2.4 ambayo inatupeleka kule tulikokuwa mwaka 2019 2020 tulipokuwa na dola bilioni 1.3. Hayo ni mafanikio niliyoyaona. Mafanikio mengine ambayo nichukue fursa hii kuwapongeza wakulima wa nchi hii ni kwamba wakulima wa Tanzania wale wadogo wa jembe la mkono wameweza kuzalisha chakula tani milioni 22, asilimia 1.28. Na Mheshimiwa Waziri wa Mipango, popote tuendapo tukikutana tunakunywa ile kahawa yetu, unikumbushe unieleze hawa watu wanaozalisha chakula hiki au wajembe la mkono miaka 30 miaka 60 watakuwa na hali gani? Kwa sababu tulikuwa nao miaka 60 iliyopita, hatuwezi kuwaacha, tunakwenda nao vipi? Na wao mafanikio yao tumeyaona, lakini na wakusanya mapato wana mikiki yao, hesabu zinaonyesha wameweza kukusanya vizuri. Lakini jambo jingine la mafanikio napenda niliseme ni mapato la taifa. Pato la taifa limeongezeka mpaka 148 kutoka 141 trilioni. Mheshimiwa, baada ya hapo nipitie kwenye mimi nataka kupendekeza na mimi mahususi na kwenda kwenye mapendekezo ya 25 26. Yale ya miaka mingine sintashughulika nayo. Katika kuzungumza hali ya dunia, tumezungumza mazingira, lakini jambo moja hatukwenda mahususi kuangalia hali inayowahusu watu wa SADC, swala la ukame wa Zimbabwe, swala la ukame wa Zambia. Wenzetu wana ukame mkubwa, lakini mmedokezea kwenye hotuba zenu viongozi kwamba na sisi kuna hatarisho la mazingira kama wanavyosema wataalamu wa hali ya hewa, na kwetu hali ya mvua sio nzuri. Tunajipangaje? Mimi ninachoshauri na nakushukuru mtumishi wa Bwana na kuona pale, tufanye haraka tuende kumwagilia, tujenge mifumo ya kumwagilia kanda ya ziwa ambako already kuna maji.
Twende kule kumwagilia, kwa sababu kilichompata mwenzetu Zimbabwe kikampata Zambia, Mungu apishe mbali, kinaweza kutupata. Lakini ndugu zangu wa Bunda, ndugu zangu wa Geita, ndugu zangu wa Muleba wana maji, Mungu kawapa, tukimbilie kule kusudi hayo basi umpigao mwenzio unakufundisha. Mheshimiwa, jambo jingine nirudi kwa mwenyekiti wa kamati ya bajeti na wenzake. Wamezungumzia dhana ya kununua mafuta, mafuta kuyahifadhi yakiwa na bei ndogo kwa kuotea kwamba yakipanda bei wataweza kuuza. Nakubaliana na suala hilo, lakini nahitaji uangalifu. Na wajumbe wa kamati ya nishati, mkitaka kuzungumza jambo hilo, mimi ni old model, muniite munieleze namna gani mnaweza kufanya mchezo huo. Lakini kwa sababu tunakwenda mbele haturudi nyuma, na ishauri serikali ianze kuwafundisha, kuwaelimisha mahususi wataalamu katika sekta hii. Sio rahisi sekta hii kuingia na kufanya, inahitaji ujuzi zaidi. Lakini katika maelezo ya kamati ya budget kuna mambo yamependekezwa. Mojawapo mmependekeza kwamba tuboreshe zao la nazi ambao sisi Afrika tunaongoza Tanzania, na katika 10 bora tumo, kwamba tuliongeze zao la nazi, nakubaliana. Lakini pamoja na hilo nina mazao mengine. Tuwekeze nguvu za ziada, nakubaliana na mpango wa wizara katika kuzalisha, kufanya irrigation. Tanzania tunakwenda vizuri, ingawa watu wengine hawajaona. Tulikuwa kwenye tani milioni 2, tumekwenda kwenye tani milioni 4. Wataalamu wanasema sisi tunaweza kufika kwenye tani milioni 10, na Afrika inaagiza nje tani milioni 16. Kwa hiyo tuna uwezekano Tanzania kama tukichukua fursa hii kwa mwaka mmoja tu, hii ni mazao nazungumza bajeti ya 25 26, tunaweza kupata potential ya kuexport katika Afrika na tukaweza kupata kipato cha takriban dola bilioni 3, dola bilioni 3 kutoka kwenye mpunga. Lakini eneo jingine lenye fursa, waziri wa kilimo nimewahi kukueleza, nimekuwa nikishare na wewe kinachoendelea Uganda. Zao la kahawa limebadilika, limekuwa na demandi kubwa, limekuwa na demandi kubwa, limekuwa na demandi kubwa. Uganda kaskazini wameingia kwa nguvu, wakiongeza maeneo ya kilimo, wakitarget hilo zao. Na sio siri, Mheshimiwa Rais alipokwenda China alipata dili ya kuweza kuuza kahawa China, na hakuna mtu anakula kama Mchina. Mchina akinunua, akiamua Mchina kununua korosho yetu tumepita. Sasa ameamua kununua kahawa. Tuongeze kilimo cha kahawa kwetu Kagera. Mkuu wa mkoa Mheshimiwa Fatuma amejasiria wilaya ya Muleba, unaulizwa unalima wapi, ulime kahawa. Nalisemea swala la kahawa, swala la kahawa, haya mazao pamoja na nazi mliosema sawa, naunga mkono, tuongeze mazao hayo. Zao jingine, eneo lenye matatizo, eneo kuna matunda yanayoning'inia. Tanzania tunayo fursa ya mifugo. Nimewahi kuzungumza hapa kwamba market ya Gulf ni dola bilioni 9, lakini ninazo taarifa Malaysia wanahitaji nyama kutoka Tanzania tani 100,000. Leo tunauza nyama dola milioni 57. Sasa soko lililopo linalotusubiri, na nimesoma maandiko mamoja, wamesema maneno siwezi kuyatamka hapa. Wanasema ardhi tunayo, mifugo inakubali, lakini tumeangalia tu. Yaani ukisikia kwa Kiingereza ni tusi. Yaani eti sisi tumeangalia tu. Sasa soko lipo, nilikuwa naomba, na hii ni biashara ya mwaka mmoja, tuwekeze zaidi kwenye sekta ya mifugo. Sekta ya mifugo, na ina imani na Treasury Registrar Bwana Mchechu aisimamie NARCO. NARCO wanazo hekta 600,000. Hekta 600,000, msiwaangalie walioko ndani ya NARCO. NARCO wawezeshwe, wafanye kazi kwenye business mind. Tulipokuwa kwenye kamati ya kilimo, wale tuliokuwa nao, tulifanya mchakato, tulipitia takwimu tukaona zikiwekezwa bilioni 400 ndani yake, dola moja ingezaa dola 2.5. Watanzania wengi wanaopewa vitaru NARCO wanapewa vichaka na misitu, hawajapewa ranchi. Ile ni vichaka na misitu. Kwa hiyo serikali inapaswa ige mfumo wa Zimbabwe, mtengeneze pasture, muwape ng'ombe wa kisasa, wawe wanyama wa maziwa, watu wanaingia na kuzalisha, soko likiwa lipo. Tumefanya kazi, tumepata soko Gulf, hilo la Malaysia, tuna contact. Na sisi mwaka jana tutaka kupata aibu hapa. Tutaka kupata aibu, walikuja watu wanataka mbuzi hapa, tulikimbiana, tulikimbizana. Sekta nyingine, nimemsikia waziri wa mifugo, naibu waziri wa mifugo, sekta ya kufuga samaki ni aibu ya aibu, huwezi kusema. Katika nchi zinazofanya vizuri kufuga samaki Afrika, Tanzania imo, Zambia imo. Zambia, ile nchi ya Zambia haina ziwa, ni mabwawa yale. Watu wana mabwawa wanaita maziwa. Sisi tunaongoza kwa maji. Maji ya kwetu huwezi kuogelea, huwezi kufanya lolote, twende tukafuga. Mheshimiwa Waziri wa Mipango, namuona naibu waziri ananiangalia, hatujafanya lolote, hatujatumia maji yetu. Mimi na square kilomita 7,200 wilaya ya Muleba, 10,200 mkoa wa Kagera. Kama nimepewa vizimba, hakuna chochote kimefanyika. Tunachezea maji, tunachezea maji. Morocco wanapata dola bilioni 1 kutokana na samaki. Misri anatuongoza, anapata billions of money. Hayo ni mambo ya mwaka mmoja, hayo ni mambo ya mwaka mmoja ninayozungumzia. Tumezungumzia export kwamba viwanda vinaweza kuexport zaidi. Kuna kazi ya kufanyika. The Blueprint Regulatory Reform. Mheshimiwa Waziri wa Mipango, nenda mkaipitie tena. Nimeipitia sana, yako makosa, lakini sehemu kubwa iko sawa, ila haiwezi kutekelezwa robo. Hamasisha viwanda ikiwemo kutekeleza Blueprint Regulatory Reform ile, lakini jambo jingine ni kupunguza gharama kama alivyosema Profesa Manya, tupunguze gharama, the cost of production hapa, na unaifanya makusudi kwa cross subsidize. Bangladesh, kwa nini Bangladesh watu wanakwenda kuzalisha kule? Tunaweza kukaa tukaangalia namna ya kupunguza kusudi watu waliokuwa wanazalisha Tanzania wamehamia Zambia, wamehamia Kongo warudi, wamehamia Uganda. Kuna watu walikuwa wanazalisha hapa Tanzania wako Uganda, tunawajua kwa majina. Kuna mzalishaji mmoja alikuwa Tanga, anaondoka kwenda Zambia, aliniaga. Ninashukuru serikali imekuja na mfumo wa kupitia kodi, mzipitie kodi. Kimekuwepo kilio cha kuiomba Kariakoo irudi Ilala. Kariakoo ilihamia Kampala, Kariakoo ilihamia Zambia. Bring back our Kariakoo. Tunataka watu waje hapa, watu wachangamke, watu wafanye kazi masaa 24 kama anavyosema mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam, lakini lazima muangalie tax regime. Kitu kingine, makusanyo mazuri ya TRA, lakini ukienda mtaani, watu wa mtaani wanakueleza kwa majina mabingwa wa kukwepa kodi. Unakuwa na mtu unampa jambo asema na wewe unafahamiana na mkwepa kodi au wakwepa kodi, muambie inatosha kodi walizokwepa, tunahitaji mapato kusudi kutekeleza mipango yetu ya mwaka kesho. Mheshimiwa Mwenyekiti, nilisema mimi nazungumzia mpango wa mwaka kesho. Tumefanya kazi nzuri kwenye miradi ya bilioni trilioni 10, trilioni 6. Fikiria kama taifa, kama tutachukua trilioni 10 tukaziweka kwenye production sector. Mheshimiwa rafiki yangu waziri wa mipango, ukiziweka kwenye production sector ndo unajenga uchumi jumuishi. Uchumi jumuishi. Nilimwambia rafiki yangu Mwambe, alikuwa ananieleza mradi mmoja, nikasema unaonaje? Akasema super sana. Nikasema ulichungulia nje? Alichoniambia ni siri yangu na yeye. Tunataka tuwajumuishe watu, na kuwajumuisha watu ni kuwalazimisha kwenda katika shughuli. Mkuu wa mkoa wa Kagera anakuambiaje? Watoto wa siku hizi huwezi kuwapeleka kwenye shughuli kama Wagigikoko. Amekwenda katafuta excavator, Wizara ya Kilimo kampa matrekta. Vijana wanalimiwa, wanapelekwa shambani, wanafanya kazi. Nimewaeleza potential ya mpunga. Mheshimiwa Waziri wa Kilimo, asante umekuja. Tunataka mabonde yote ya Ziwa Victoria yalimwe, tusije kuyalima baada ya ukame kama wa Zimbabwe kuwa umetufikia. Na hayo ni mambo ya short term. Tunataka wa mwaka mmoja. Swala la kukopa, kamati imependekeza kwamba kukopa tuache, na nimemsikia Dr. Kimei sawa, lakini akalegea kidogo alipozungumza vituo. Mimi nasema tukae chini kwa akili ya biashara na mahesabu, mradi unaoweza kulipa immediately ukopeshwe, tulizike kwamba hii inakwepa, unaweka shilingi unapata 2.5 kama nilivyopendekeza kwenye sekta ya mifugo, na niko tayari kwenda kwenye kamati, muilete kwenye kamati, sintahamia huko, nitakuja kuwaonyesha tulipoishia kusudi muanzie hapo. Mheshimiwa, naunga mapendekezo mkono, naomba tuendelee.
Asante sana Mheshimiwa Mwijage, na uzuri Mheshimiwa Waziri upo hapa. Moja katika sekta ambazo zinaelekea kufa sasa ni ya ufugaji wa samaki, na sababu ni moja tu kwamba tunawekeza nguvu zaidi kwenye kukusanya kodi kuliko kuwawezesha wajasiriamali kuzalisha kwa gharama nafuu. Leo samaki wanaotoka Zambia na China wanauzwa nchini kwa bei rahisi zaidi kuliko wanaozalishwa ndani ya nchi. Hii ni changamoto sio kwenye samaki peke yake, lakini kwenye bidhaa nyingi.
Kwa hiyo Mheshimiwa Waziri upo hapa, nadhani ili ulipe uzito wake. Ninamkaribisha Mheshimiwa Joseph Zacharius Kamonga, atafuatia Mheshimiwa Dr. Leonard Chamurio na Mheshimiwa Cecil David Mwambe ajiandae.
Nashukuru sana Mheshimiwa Mwenyekiti kwa kunipa nafasi niweze kuchangia mpango wa maendeleo ya taifa. Nami niungane na wabunge wenzangu kupongeza upande wa serikali kwa maandalizi mazuri ya taarifa hizi, na nipongeze kamati yangu, kamati ya bajeti na mwenyekiti wetu Mzee Njeza kwa kutusimamia vizuri, kuweza kushauri vizuri serikali. Mheshimiwa Mwenyekiti, vile vile niendelee kumpongeza sana Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kazi nzuri ambayo anaendelea kuifanya, na hata wananchi kule majimboni wanaona fedha jinsi zinavyokwenda na miradi ambavyo inatekelezwa. Mheshimiwa Mwenyekiti, awali ya yote liko jambo ambalo nisipolisema wapiga kura wangu wataona kwamba mbunge wetu namna gani huyu, hawatonielewa, kwa sababu hata nimetoka jimboni jana, ilikuwa kila unachoeleza wanakukumbusha juu ya barabara kipande mpaka Lusitu. Mheshimiwa Mwenyekiti, nishukuru serikali ilitujengea barabara nzuri sana ya zege kutoka Lusitu mpaka Mawengi, takriban bilioni 179 zilitumika, na awamu ya pili wakaja upande wa Njombe kutoka Lusitu hadi Njombe. Sasa kwa bahati mbaya sana, Mheshimiwa Mwenyekiti, kazi ilianza vizuri sana, wananchi walishangilia sana, lakini kwa mkoa wetu ule wa Njombe mwezi huu ni msimu wa mvua kali sana, na mvua ikianza pale, Mheshimiwa Mwenyekiti, wananchi wanahofu ni kwa jinsi gani Mheshimiwa Bashe ataweza kuwapelekea mbolea kule Ludewa, ni kwa jinsi gani pembejeo nyingine za kilimo zitaweza kwenda, ni kwa namna gani wananchi wataweza kusafiri kwenda matibabu Ikonda, Njombe, hospitali ya rufaa na maeneo mengine. Kwa hiyo kabla sijaendelea na mchango wangu, niombe sana serikali iweze kuchukua hatua za haraka kuhakikisha kipande kile cha Lusitu kwenda Njombe kinaendelea vizuri. Na niwe muungwana nimshukuru sana Mheshimiwa Bashungwa. Haya maeneo nayozungumza alikuja mwenyewe kayaona. Kwa hiyo na imani haya ninayosema atakwenda kuyafanyia kazi. Mheshimiwa Mwenyekiti, nirudi tena kuendelea kuipongeza serikali kwa mpango mzuri wa maendeleo ya taifa, na niungane na wabunge wenzangu ambao wameainisha sekta zile ambazo zinaweza kuinua sana pato la mwananchi mmoja mmoja. Mheshimiwa Mwenyekiti, tunaona pato la taifa linakuwa vizuri sana, lakini pato la mtu mmoja mmoja hata katika taarifa ya kamati yetu tumeona bado ni changamoto. Sasa tunajiuliza ni je, zile tafiti ambazo zinafanyika za kuandaa pato la mtu mmoja mmoja ni za usahihi? Wanatumia njia gani? Unaweza kukuta pale Madaba kwako mwenyekiti, kuna familia moja ina watoto wengi, lakini wanamudu mahitaji yote ya kila siku, lakini yanategemea na jasho lao na namna wanavyozalisha shambani. Kila kitu ni labda chumvi, sukari, lakini vitu vingine vyote kule. Watu kama hawa wanafanywaje tathmini kuweza kujua pato lao la mtu mmoja mmoja? Hiyo imebakia swali. Kwa hiyo Mheshimiwa Mwenyekiti, maeneo ambayo wabunge wengi wameona yanaweza kusaidia kuinua pato la mtu mmoja mmoja, kwanza ni eneo la kilimo. Tukiboresha eneo la kilimo, kwa sababu ndiko eneo ambao Watanzania wengi zaidi wanapata ajira, na sisi wabunge wengi humu ndani tunatokana na wakulima, hasa pale kwangu Ludewa nako wananchi asilimia kubwa ni kilimo. Kilimo kimeajiri zaidi ya asilimia 65 hadi 70 ya Watanzania na kinatoa mchango mkubwa sana kwa usalama wa chakula, lakini vile vile kinachangia vizuri kwenye pato la taifa. Sasa ili tuweze kuinua pato la mtu mmoja mmoja, eneo hili la kilimo hasa tumsaidie mwananchi katika kuongeza tija kwa ekari. Akitumia pale, anatumia mbegu, anaandaa shamba, anakuzia mara moja mara mbili, palizi, zile gharama anazozitumia, je, baada ya mauzo mwishoni anapata faida kiasi gani?
Je, hiyo shughuli anapata moyo, anavutiwa kuendelea kuifanya kila mwaka? Kwa hiyo eneo hili Mheshimiwa Mwenyekiti, tukimsaidia mkulima akapata soko la kutosha, na hizi ruzuku ambazo wanapewa za mbolea, za mbegu, wananchi watazalisha zaidi kwa sababu watakuwa na uhakika wa soko. Tukimlipa mazao yake kwa wakati, watu wa NFRA mwaka huu wamefanya kazi nzuri, wamenunua tani nyingi sana za mahindi. Lakini hapa mwishoni kuna wananchi wachache ambao kidogo kama mwezi hivi wamecheleweshewa malipo yao. Na huu ndio ulikuwa msimu wa kupeleka watoto vyuo vikuu. Kwa hiyo nimwombe sana Mheshimiwa Waziri wa Kilimo aweze kuingilia kati ili wananchi hawa wasivunjike moyo wa kuendelea kuzalisha mazao kwa wingi zaidi. Lakini vile vile watu wa NFRA wangeweza, kwa sababu nchi nyingi za Afrika zinakabiliwa na ukame, zina njaa, wangeweza kutafuta masoko mapema ili waweze kuyauza nchi jirani ambazo zina uhitaji mkubwa wa chakula. Kwa kukiwa na soko zuri, wananchi wengi watajituma kwenda shambani, watazalisha zaidi na pato la mtu mmoja mmoja linaweza kuongezeka. Mheshimiwa Mwenyekiti, soko hili ni pamoja na kuruhusu ile mipaka iwe wazi kwa wafanyabiashara wa mazao ya chakula. Wakiruhusiwa, ila tu wananchi wapewe elimu namna ya kuweka chakula akiba kwa ajili ya familia yao mwaka mzima. Kwa hiyo wananchi wakishakuwa na uhakika soko lipo, kwa kweli watazalisha kwa wingi zaidi, kwa sababu watakuwa na uhakika kwamba wakizalisha mazao ya chakula wanapata kipato. Eneo hili litainua sana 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 pato la mtu mmoja mmoja. Mheshimiwa Mwenyekiti, kwenye eneo hili la kilimo mwaka huu kumekuwa na changamoto kubwa sana ya maghala, magodown, maeneo ya kuhifadhia mazao. Kwa hiyo kwa mfano mazao kama mahindi, kwa hiyo tungeomba serikali, hapa kuna njia mbili. Njia ya kwanza, serikali itabirike kwamba huu ununuzi wa mahindi unaofanywa na NFRA ufanyike mfululizo miaka 3 hadi 4. Hii itavutia watu binafsi kwenda kuwekeza kwenye ujenzi wa magodown na maghala ili waweze kuyapangisha kwa NFRA. Lakini ikiwa mwaka huu wananunua, miaka miwili wanunui, inaweza ikawa changamoto, na hii sasa itapelekea kuhitaji serikali yenyewe iweze kujenga maghala ya kutosha ili wananchi waweze kuzalisha kwa wingi. Mheshimiwa Mwenyekiti, eneo hili la uzalishaji kwenye kilimo ili kuinua pato la mwananchi mmoja mmoja linaenda sambamba na miundombinu ya barabara za vijijini. Mheshimiwa Mwenyekiti, zile barabara za TARURA wanavyozitengeneza wanaweka ukomo kwenye uzito. Kwa hiyo wanatengeneza barabara vizuri, lakini wanazuia lori tani zaidi ya 10 lisipite pale. Lakini maeneo yale ni ukanda wa uzalishaji mkubwa sana, una mazao mengi, unahitaji malori ya tani zaidi, na wafanya biashara kupeleka magari madogo madogo wanaona ni hasara. Kwa hiyo Mheshimiwa Mwenyekiti, nitoe wito kwa serikali kuainisha barabara za vijijini zile ambazo ziko kwenye ukanda wa uzalishaji ili ziweze kuwekewa kiwango kikubwa cha changarawe ili magari ya uzito wowote yaweze kuingia mashambani. Mheshimiwa Mwenyekiti, kama magari ya mizigo ya uzito mkubwa hayatoruhusiwa, kwa kweli tutarudisha nyuma sana maendeleo ya wakulima na pato la mtu mmoja mmoja linaweza kuathirika kwa kiwango kikubwa. Mheshimiwa Mwenyekiti, eneo jingine ambalo linaweza kuinua pato la mwananchi mmoja mmoja ni eneo la uvuvi. Nchi hii imejaliwa kuwa na maziwa, bahari na wananchi wengi wanajishughulisha humo. Kwa hiyo kinachotakiwa ni serikali kuona namna gani tunaweza kuwawezesha wananchi wale wa kando kando ya maziwa, bahari, mito mikubwa, mabwawa, wakawezeshwa kufanya ufugaji wa samaki kwa kutumia vizimba. Imefanyika sana Ziwa Victoria, lakini yako maeneo ambayo bado rasilimali ya maji hatujaitumia ipasavyo. Kwa hiyo Mheshimiwa Mwenyekiti, ningeshauri kwamba eneo hili tulitilie mkazo ili wananchi waweze kufuga samaki kwenye vizimba. Hii itasaidia kutengeneza ajira kwa vijana wengi ambao ni changamoto, na hata wakina mama na watu wengine wazima. Pia hata usalama wa chakula utakuwa wa kiwango cha juu.
Mheshimiwa Mwenyekiti, na eneo la mifugo pia nalo tukiweza kulizingatia itakuwa nzuri sana. Vile vile nishukuru serikali kwa kupiga hatua kwenye eneo la uwekezaji eneo la Liganga. Mheshimiwa Mwenyekiti, pale Liganga kuna miradi miwili. Kuna ule mradi wa kimataifa ambao serikali iliingia mkataba na ile kampuni ya Sichuan Hongda ambao umekwama muda mrefu, lakini uko mradi wa Maganga Matitu. Nipongeze eneo la Maganga Matitu kwa hatua iliyofikiwa. Hata jana tulikuwa na mwekezaji kule amesha saini mkataba na anakwenda kuanza ujenzi wa viwanda. Atazalisha tani milioni 1 za chuma kwa mwaka. Kwa hiyo zile trilioni 2.9 iliyokuwa inaagizwa nje ya nchi sasa itaagizwa Ludewa. Kwa hiyo Mheshimiwa Mwenyekiti, hii ni hatua kubwa sana, ni jambo la kupongeza, na tuwaombe serikali waongeze spidi kwenye ule mradi mwingine mkubwa wa kimataifa. Lakini vile vile eneo la makaa ya mawe pale Mchuchuma, Mheshimiwa Mwenyekiti, watu wa NDC, kuna mkurugenzi mzuri sana yule Dr. Nicolaus, aongezewe wasaidizi wazuri ambao wanaweza kumsaidia kufuatilia mambo yakaenda haraka na uwekezaji ukaanza. Baada ya kusema hayo machache, Mheshimiwa Mwenyekiti, niombe na fidia za wananchi wa Ketewaka na wale wengine wa Maganga Matitu wachache waliosalia ziweze kulipwa. Baada ya kusema hayo, naunga mkono hoja. Nashukuru sana kwa kupewa nafasi.
Asante sana Mheshimiwa Kamonga. Namkaribisha sasa Mheshimiwa Dr. Leonard Chamurio, atafuatiwa na Mheshimiwa Cecil David Mwambe na Mheshimiwa Francis Kumba Ndulane ajiandae.
Asante sana Mheshimiwa Mwenyekiti kwa kunipa fursa hii ili nami niweze kuchangia katika mpango huu, mapendekezo ya mpango huu. Mheshimiwa Mwenyekiti, kwanza ningependa kutoa pongezi kwa Samia Suluhu Hassan, rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa kuendelea kuiongoza nchi vizuri ili mipango hii ambayo tunakuja kuijadili hapa iweze kutekelezeka kwa utulivu na ukamilifu wake kama ulivyo. Pia tunapenda kumpongeza kwa uchagizaji wake katika utafutaji na upatikanaji wa rasilimali kwa ajili ya kutekeleza mipango hii. Mheshimiwa Mwenyekiti, vile vile ningependa kumpongeza Waziri wa Nchi Ofisi ya Rais, Uwekezaji na Mipango kwa mpango mzuri ambao ametuletea ambao nitauelezea hivi karibuni, lakini vile vile na Waziri wa Fedha kwa ajili ya mapendekezo au mwongozo aliotupa kwa ajili ya bajeti inayokuja. Mheshimiwa Mwenyekiti, mpango huu wa miaka mitano ambao unaishia 25 26, na tunampongeza Waziri wa Nchi Mipango na Uwekezaji kwa sababu umeendelea kuweka misingi ya Tanzania tunayoitaka. Tunasema hivyo kwa sababu gani? Tunasema hivyo kwa sababu umeendelea kujenga juu ya sehemu ambayo tumefikia. Haukuanzisha mambo mapya, kwa hiyo ina maana mipango hii ni endelevu, hivyo tunakwenda vizuri katika eneo la mipango. Nikiangalia katika ukurasa wa 4 wa ukurasa wake wa mpango wake, malengo mahususi mengi yanaelezea kuendeleza au kukamilisha. Kwa hiyo ina maana ni mwendelezo wa yale ambayo alikuwa yamepangwa hapo awali. Na hata tukiangalia vipaumbele vyake, Mheshimiwa Mwenyekiti, ametuwekea vipaumbele 6 ambacho mimi nitajikita katika kimojawapo katika mchango wangu. Vipaumbele vyake ni kuchochea uchumi shindani na shirikishi. Cha pili ni kuimarisha uwezo wa uzalishaji viwandani na utoaji huduma, ambacho ndipo nitakachochangia zaidi hapo. Cha tatu ni kukuza uwekezaji na biashara. Vile vile ameweka kipaumbele cha kuchochea maendeleo ya watu na kuendeleza ujuzi. Hivyo Mheshimiwa Mwenyekiti, katika hii kuimarisha uwezo wa uzalishaji viwandani, mimi nitajikita zaidi Katika viwanda vya malighafi au rasilimali za ujenzi. Mheshimiwa Mwenyekiti, ukiangalia malengo mahususi ya mpango wako yako 7, nikiangalia lengo namba 4 ambalo ni kukamilisha miradi ya kielelezo na kimkakati yenye matokeo makubwa ya uchumi, linakuja swali tujiulize, baada ya kuikamilisha nini kinafuata? Miradi ambayo ningependa kuiangalia zaidi kwamba baada ya kuikamilisha nini kinafuata ni miradi ya bwawa ya umeme, lakini vile vile na hata usafirishaji kama SGR. Mheshimiwa Mwenyekiti, tuangalie wenzetu walifanyaje walipokuwa na vitu kama au hali kama ambayo tumekutana nayo hivi sasa. Tuangalie mfano wa Msumbiji. Mheshimiwa Mwenyekiti, katika mwaka 1979 wenzetu wa Msumbiji walikamilisha bwawa la Cabora Bassa ambalo lilitoa megawati 2075. Wao walichokifanya wenzetu, walichukua 45% ya umeme wote huo ukaelekezwa katika kiwanda kimoja cha uzalishaji wa aluminium. Waliweza kuzalisha aluminium yote katika kiwanda cha Mozal ambacho kinatoa tani 580,000 za aluminium kwa mwaka. Sasa nini matokeo yake? Kwa hiyo tumejikuta kwamba wao ule umeme wao 90% ya aluminium inayozalishwa Msumbiji yote wanapeleka Ulaya. Kwa hiyo maana yake ni nini? Maana yake ni kwamba unapata fedha ya kigeni kutokana na mradi wako wa mkakati. Lakini vile vile ukiangalia nini kimetokea baada ya kuweka kiwanda hicho ambacho kinazalisha aluminium kwa wingi, kimekuwa ndiyo kiwanda kikuu mwajiri wa nchi hiyo. Kimeweza kuzalisha ajira nyingi, kimeweza kuwapatia pesa ya kigeni na kimeweza vile vile kuokoa pesa yao ya kigeni. Hivyo nini mapendekezo yangu kwa hilo? Mapendekezo yangu ni kwamba katika umeme wetu ambao na sisi hivi, ina maana tusipange kuwashia taa tu, tulenge viwanda vya kimkakati. Na kwa kusema hivyo, Mheshimiwa Mwenyekiti, tuangalie ni nini, ni viwanda vipi ambavyo vinaweza kuwa vikatuokoa na sisi kama ambavyo viliwaokoa Msumbiji katika hilo. Jirani yake hapo kuna sio machimbo, maana hawajaanza kuchimba, kuna akiba kubwa ya chuma katika eneo la Liganga. Na ukiangalia chuma katika ulimwengu huu haijawahi kutosheleza. Lakini vile vile chuma katika uchakataji wake uko wa aina mbalimbali. Chuma bora zaidi ni kile ambacho kinachakatwa kwa umeme. Kwa hiyo tukiweza kupata zile vinu vya kuchakata chuma cha vya awali ambao wanaviita blast furnace, lakini baada ya hapo tukawa na vinu vya kuchakata chuma kwa umeme, electric arc furnaces, ambazo vitaweza kutupatia chuma bora ambacho ndicho ambacho tunaweza katupatia manufaa ya haraka zaidi. Ukiangalia chuma ambacho kimetumika katika reli ya SGR chote kinatoka Japani, kwa sababu ni nchi chache sana ambazo zinatengeneza chuma cha ubora huo. Lakini siri ni kwamba wamefanya hivyo kwa sababu wana vinu vya kuchakatia hivyo ambavyo vinahitaji nishati kubwa, na sisi sasa nishati kubwa tunayo, hivyo tunaweza kujielekeza huko. Lakini Mheshimiwa Mwenyekiti, nihamie kwenye sehemu nyingine vile vile ya vifaa vya ujenzi ambavyo ni malighafi ya saruji maarufu kama klinka. Mheshimiwa Mwenyekiti, ukienda bandarini pale Dar es Salaam au Tanga utagundua kwamba kuna uwekezaji mkubwa sana wa hii bidhaa klinka kwa ajili ya matumizi yetu ya ndani, lakini hata vile vile kwa matumizi ya nchi za nje ambao ni jirani zetu. Kwa hiyo hii ina maana hii ni fursa. Lakini ukiangalia nini ambacho kinatuzuia sisi kutengeneza klinka hapa nchini kwa wingi, ni kwa sababu ya malighafi tunayo, lakini ni nishati. Sasa swala la nishati Nishati ya kutengenezea klinka ni gesi na umeme, maana tukichomea vingine. Sasa tukijikita katika hiyo keza katika kutengeneza viwanda ambavyo vinaweza vikazalisha klinka ambavyo vipo ambavyo vinatengeneza simenti, vikipewa uwezo au vikirahisishiwa kupata umeme wa bei nafuu, vikirahisishiwa kupata gesi ya bei nafuu, maana yake ni kwamba hii klinka ambayo ilikuwa inaagizwa toka nje itakuwa sasa inatengenezewa hapa. Nikiangalia hapa ni wapi tunaagiza klinka, kwa takwimu za mwaka jana kutoka UAE tunaagiza tani milioni 196. Kutoka Saudi Arabia tunaagiza tani 146. Kutoka Pakistani tunaagiza tani 99. Kutoka Kenya tunaagiza tani 19 na kutoka China tunaagiza tani 1. Sasa ukiangalia zote hizi tunaweza tukazitengeneza hapa nchini kwa kutumia viwanda vyetu na rasilimali yetu wenyewe, kwa sababu tunayo udongo, tunao limestone, tunayo chokaa, tunayo. Kilichokuwa kinapungua ni nishati. Sasa baada ya kukamilisha hivi viwanda vya mkakati, maana yake ni kwamba tuvitumie sasa katika kutengeneza viwanda hivi ambavyo vitarahisisha upatikanaji wa malighafi hii. Ukienda zaidi vile vile, Mheshimiwa Mwenyekiti, udongo tunao nchi hii wa kutosha, tunaweza kabisa kutengeneza vigae vya kwetu wenyewe na matofali ya kuchoma yenye kiwango kikubwa. Matofali ya kuchoma tulionayo hivi sasa hivi viwango vyake ni vidogo, lakini tukichoma matofali ya kiwango kikubwa sana, matofali hayo huwa yanakuwa ni aghali sana, maana ndiyo yanayotumika katika kuweka matanuri ya kutengenezea klinka na kadhalika. Yote yale tunaagiza kutoka nje, lakini material yote tunayo hapa. Je, hatuwezi kutumia nishati yetu nafuu sasa kutengeneza hayo matofali ambayo tutatumia wenyewe na kuweza kupeleka nchi za nje? Hii itatusaidia katika kuongeza ajira, itatusaidia katika kuongeza pesa za kigeni, lakini vile vile itatupunguzia mahitaji yetu ya pesa za kigeni. Mheshimiwa Mwenyekiti, naona muda unanitupa mkono, naunga mkono hoja.
Asante sana Dr. Leonard Chamuriho. Mheshimiwa Cecil David Mwambe atafuatiwa na Mheshimiwa Francis Kumba Ndulane, Mheshimiwa Ruben Hamanilo Gwakilwa ajiandae.
Mheshimiwa Mwenyekiti, na mimi nikushukuru sana kwa kunipa nafasi mchana huu kuchangia kwenye hoja iliyoko mbele yetu ambayo ni mpango wa taifa wa maendeleo. Ninayo mambo matatu kimsingi ambayo ningependa niyachangie leo kwa nia ya kutaka kuboresha mpango wetu. La kwanza kabisa ni swala la Liganga na Mchuchuma, lakini nataka kusema kuhusiana na reli ya kusini pamoja na reli ya kati kwa maana ya SGR. Nitaongea pia kuhusu masuala ya madeni ya wakandarasi kwa nia ya kutaka kuchechemua uchumi wetu, lakini nitatoa ushauri kwenye masuala ya kilimo kwa maana korosho. Kwa jinsi ya pekee kabisa na mimi niungane na wote waliompongeza sana na kumshukuru Mheshimiwa Rais na kwamba uzalishaji wa korosho umeongezeka sana. Nimpongeze pia na Waziri wa Kilimo kwa kazi kubwa aliyoifanya ya kuwapatia wananchi wa Mtwara, Lindi, Ruvuma na mikoa yote inayolima korosho pembejeo. Na baada ya kuongezeka kwa uzalishaji wa korosho, hivi sasa tunapitia changamoto kidogo, na changamoto kubwa iliyoko ni swala la usafirishaji. Serikali ilitoa maelekezo kwamba korosho yote inayozalisha mikoa ya Mtwara na Lindi na maeneo mengine ikiwezekana isafirishwe kupitia bandari ya Mtwara. Lakini Mheshimiwa Mwenyekiti, hivi sasa ninaongea mbele yako, mwaka huu tunategemea tutakusanya zaidi ya tani 400,000. Ndio maana nilipeleka pembejeo za kutosha kwa wakulima wa korosho. Uzalishaji kwa kweli umeongezeka ukilinganisha na miaka yote, na kama ambavyo ulisema ni kazi kubwa pia ya Waziri wa Kilimo na wasimamizi wote wa sekta ya kilimo na korosho. Sasa changamoto tulionayo ni ya usafirishaji. Mpaka sasa hivi korosho zilizokusanywa mpaka mnada wa jana na wa leo MAMCU Ni zaidi ya tani 200,000, zinakaribia kufikia tani 220,000. Lakini korosho hizi zinasafirishwa pekee kwa kutumia bandari ya Mtwara. Tumekusanya kwa kipindi cha zaidi ya mwezi mmoja sasa, lakini korosho ambazo tunategemea kuziondoa karibuni ni tani 4,000 tu kwa kutumia meli iliyoletwa inayo wenye uwezo kubeba makasha 175. Sasa Mheshimiwa Waziri, utakumbuka mwaka jana mwezi wa pili mlibadilisha maamuzi, mkaanza kuisafirisha korosho kutumia bandari ya Dar es Salaam. Korosho zile ndipo zilikwisha. Lakini wafanyabiashara wamekuwa wanalalamika kuhusu ughali wa gharama kusafirisha kupitia bandari ya Mtwara. Hivi sasa kontena la futi 40 kutoa Mtwara kwenda India ni karibia kuanzia dola 1900 mpaka dola 3300. Lakini kontena hilo hilo kulitoa bandari ya Dar es Salaam kwenda nchi za India na Vietnam haizidi dola 800 mpaka dola 1000, ziko hapo between. Sasa ona namna gani gharama hizi zilivyo kubwa, na tuone wafanyabiashara kwa namna gani wanaweza wakapunguza gharama zao za usafirishaji ili iweze kuleta tija kwa mkulima. Kwa hiyo hiyo ilikuwa ni sehemu yangu ya ushauri Mheshimiwa Waziri, nikuombe sana ili ulifanyie kazi ili kuweza kuboresha. Lakini nilisema pia hapa kuna swala la madeni ya wakandarasi. Tumesikiliza vizuri sana kuhusu mpango na hotuba zote zilizopita mbele yetu, ukiangalia ya LAAC, ya PSC pamoja na ile nyingine, kwamba wakandarasi wamekuwa hawalipwi kwa wakati, kitu ambacho kimepunguza sana mzunguko wa pesa. Asubuhi leo nilipata bahati ya kuuliza na nikamuuliza Mheshimiwa Waziri wa Ujenzi kwamba mkandarasi aliyepewa kazi ya kujenga barabara ya Lindi Mtwara Kibiti lini ataanza kazi? Anasema serikali ina mpango wa kutaka kujenga barabara hii upya. Hata hivyo, kwa hatua za dharura amepatikana mkandarasi ambaye atakwenda kujenga madaraja. Sisi Mheshimiwa Waziri, Mheshimiwa Mwenyekiti, tumetoka karibuni tu majimboni na nataka niseme kwamba mpaka sasa hivi mkandarasi hajafanya mobilization, mkandarasi hajafika site, uwezekano wa kuanza kazi hiyo mapema ni mdogo. Kwa hiyo kuna tishio pia hata la namna ya kusafirisha hizo korosho tunazozitaja hapa, kwa sababu barabara ya Mtwara mvua zikianza kunyesha hata wiki moja kuanzia sasa, barabara hii itakwenda kujifunga, haitaweza tena kupitika, tutalazimika sisi kupita tena Songea. Hiyo ndio hali halisi. Kwa hiyo nimuombe sana Mheshimiwa Waziri apeleke au wakandarasi, kama anasema Mheshimiwa Rais ameshatoa pesa, basi wapewe advance wakaanze kazi hii mapema kuweza kurescue. Na hali ni mbaya, barabara nzima unaweza kusema almost imekufa. Pamoja na nia njema ya serikali, na kwa sasa ameamua kuanza kutengeneza madaraja, basi kazi hiyo ikafanyike mapema. Mheshimiwa Waziri, kwenye swala la mpango nitaka nishauri kwamba mpango bora wa nchi yoyote ambao pia ni kama manifest unakuwa na tarehe mahususi ya ukamilishaji wa miradi ya kimkakati. Mradi wa Liganga na Mchuchuma sasa hivi ni zaidi ya miaka 50, zaidi ya miaka 60. Sitoka sisi tukiwa watoto wadogo tunasikia zinaongelewa habari za Liganga na Mchuchuma. Imepigwa hatua kidogo sasa hivi, walau wananchi wameanza kulipwa fidia. Tunataka sasa tuone utekelezaji wa mradi huu ili kuweza kutuletea tija. Mzee Chamriho hapa alikuwa anaongea na kutoa ushauri kwa serikali kwamba, lakini pia na Profesa Manya alikuwa anamsikiliza wakati ule, na hata ndugu yetu Prof. Mzee Mwijage ambaye naye ni profesa sasa, kwa namna anavyolishauri bunge, na tunachotaka kifanyike cha kwanza, ndio serikali ilikuwa na nia njema kabisa ya kutekeleza reli ya kati kwa kiwango cha SGR. Awamu ya pili ya reli ilikuwa ni reli ya kusini inayoanzia Mbamba Bay, itapita huko Songea, itakuja mpaka Mtwara bandarini, yenye urefu wa kilomita 1000. Lakini kilichopo mpaka sasa, kwa sababu mpango huu hauna tarehe mahususi ya ukamilishaji wa miradi hii, kuna wakati mwingine serikali haitimizi wajibu wake. Kwa mfano, kipande cha Tabora Isaka chenye urefu wa kilomita 165 kimetengenezwa kwa asilimia 6.62 tu. Kipande cha Mwanza Isaka chenye urefu wa kilomita 341 utekelezaji wake ni asilimia 60.62. Sasa ukija kuangalia hapa sasa hivi kipande kinacholeta tija ni cha Dar es Salaam Dodoma. Tena tija yenyewe ni ya abiria, kwa sababu uzalishaji wa hapa Dodoma wa mazao ya kilimo na mengine sio mkubwa kiasi hicho. Kwa hiyo tunashauri reli ya kati ikamilike kwa wakati uliokusudiwa. Mpango wako uonyeshe tarehe mahususi ya kukamilisha reli ya kati. Mpango wako uonyeshe tarehe mahususi ya kuhakikisha Liganga na Mchuchuma inaanza kutekelezwa ule mradi ambao pia itajenga na reli ya kusini ili kwenda swala na lile jambo lilikuwa linaitwa Mtwara Corridor.
Sasa hivi hakuna tena mjadala wa Mtwara Corridor kwa sababu component zingine za Mtwara Corridor hazijatekelezwa. Uchumi wa watu wa kusini in a way umelala. Huwa tunachangamka inapofika hizi habari za korosho na habari nyingine, lakini kimsingi kuna mambo ambayo serikali inatakiwa itumie nguvu kubwa kuyatekeleza ili iweze kuleta tija inayokusudiwa. Tunaona sasa hivi, mwanzoni walikuwa wanasema Liganga na Mchuchuma mradi huu hauwezi kuanza kwa sababu kulikuwa kuna madini ambayo hayatumiki pale. Lakini sasa hivi kuna madini ambayo ni very rare yanayotakiwa huko duniani na yenyewe hapo kwenye mradi huu wa Liganga na Mchuchuma. Kwa nini serikali isianze kutekeleza? Tunapata wasiwasi kwamba kuna mikono hapa inayozuia utekelezaji wa mradi huu kwa sababu mkandarasi aliyoko, mazungumzo yalianza toka mwaka 2011, lakini mpaka sasa hivi mradi hauendelei, mkandarasi hakuna chochote anachokifanya. Serikali inasema inafanya mazungumzo, mazungumzo yanafanyika kwa siri kubwa. Sisi wabunge tunaotokea kwenye maeneo haya kwa kweli tunasikitika, tunatamani sana tuone uchumi wetu unakuwa, lakini hili swala la reli, wananchi wa maeneo mengi wameshindwa kuendeleza maeneo yao wakiamini utekelezaji wa ujenzi wa reli ya kusini utaanza karibuni. Sasa tutoe ruhusa kwa sababu hakuna mpango wa kutekeleza ujenzi wa reli hii in the near future. Tunasikia sasa hivi unataka kuboresha barabara ya Mtwara Masasi na anatafutwa mkandarasi. Sisi tulipewa taarifa kwamba barabara hii itaanza kujengwa karibuni, ikiwa ni pamoja na kubadilisha taa zilizoko barabarani eneo la Ndanda na Nganga na maeneo mengine, kwa sababu taa ziliwekwa zikiwa zina mwanga hafifu, ombi ambalo tumeshalileta serikalini. Kwa hiyo tunategemea karibuni haya mambo yote yatafanyika, lakini la msingi kuliko lote, ili kupunguza matumizi makubwa ya forex kwenye kuagiza chuma kwenye hivi vipande vilivyoanza, basi tunashauri kabla utekelezaji wa reli ya kusini haujaanza, kama ambavyo mzee wangu hapa amesema, ikiwezekana tutafute hizo electrical finance kwa sababu tunao umeme wa kutosha. Sisi hatuna haja hivyo vitu mvilete Dar es Salaam au mvilete pale. Katika hatua za awali kule kule Songea, kule kule Madaba, kule kule na huko na Mtumbo na kwingine, inawezekana kuweka kiwanda cha kuchenjua chuma ili tuanze kujenga reli yetu ya kusini kwa kutumia chuma chetu wenyewe kwa gharama nafuu sana, tofauti na ambavyo hata imekuwa SGR. Na reli ya kusini itaanza kuleta tija mara moja kwa sababu inakwenda kusafirisha makaa ya mawe. Reli ya kusini itakwenda kusafirisha na bidhaa zingine zilizopo eneo lile na kujipatia pesa, sio kwa lengo la abiria peke yake. Kwa hiyo hilo tuombe tushauri, na ndipo utakapokwenda kuonyesha ile tija ya Mtwara Corridor, lakini na matumizi mazuri ya bandari ya Mtwara, sio kutegemea tu mazao kama korosho. Na sasa tunaona hapa uzalishaji wa korosho umeongezeka, lakini bandari inashindwa kuhudumia korosho hizi. Ndani ya mwezi mmoja tumeondoa tani 4,000 katika tani 2,000 zilizozalishwa. Mheshimiwa, kuna jambo nyingine la NLG. Miaka miwili iliyopita sisi wabunge wote wa mikoa ya Mtwara na Lindi tulikuwa tunaimba sana kuhusiana na swala la LNG, na tuliaminishwa utekelezaji wake utaanza karibuni ili kuweza kusisimua uchumi wa maeneo hayo. Lakini inasikitisha kuona tulichokuwa tunaambiwa wakati huo na kilichopo sasa hivi field sio vitu vinavyofanana. Hatufahamu mazungumzo yameishia wapi, mradi huu unaanza kutekelezwa lini. Kwa hiyo nikuombe utakapokuja kuwind up, Mheshimiwa Waziri, pamoja na kuwa na time frame, na mimi nikushauri kabisa katika miradi yote ya kimkakati kuwe kuna time frame. Hivi vitu visiwe infinity. Lazima tuseme kufikia tarehe 5 mwezi wa 10 wakati fulani tumalize mazungumzo na mkandarasi ili utekelezaji uanze wakati fulani. Tukiacha tu vikawa vile ambavyo vinafanyika ni ngumu kuvitekeleza na uchumi wetu unazidi kushuka chini. Mheshimiwa, mimi niunge mkono kabisa hotuba yako, lakini pamoja na mpango huo, lakini bado nisisitize kuhakikisha hii miradi mikubwa ya kimkakati unaiwekea time frame ili kuweza kuleta tija kwa nchi yetu. Asante sana kwa kunipa nafasi.
Asante Mheshimiwa Mwambe. Mheshimiwa Francis Kumba Ndulane atafuatiwa Mheshimiwa Reuben Kwagilwa na Mheshimiwa Abdullah Mwinyi ajiandae.
Mheshimiwa Mwenyekiti, nakushukuru kwa kunipa nafasi hii muhimu ya kujadili mapendekezo ya mpango wa maendeleo wa taifa wa mwaka 2025 2026 na mapendekezo ya mwongozo wa maandalizi ya mpango wa bajeti ya serikali kwa mwaka 2025 2026. Kwanza nitangulie kushukuru serikali na kuipongeza kwa kutuletea mpango mzuri na mapendekezo mazuri kupitia kwa Mheshimiwa Profesa Kitila Mkumbo, Waziri wa Nchi, Mipango na Uwekezaji, rafiki yangu huyu na schoolmate wangu wa high school, Pugu High School, lakini pia Taarifa nzuri imesomwa na mapendekezo kutoka kwa rafiki yangu Dr. Mwigulu Lameck Nchemba Madelu, waziri wa fedha. Kwa tunapongeza kwa hatua hii ambayo serikali imetuongoza. Mimi leo ningependa nichangie katika maeneo matatu. Eneo la kwanza ni katika sekta ya utalii, lakini eneo la pili ni miundombinu ya barabara za vijijini, na sehemu ya tatu nitakwenda kwenye michezo, kwa sababu mimi ni mwana michezo. Mheshimiwa Mwenyekiti, tumepiga hatua kubwa sana katika sekta ya utalii kutokana na filamu ambayo iliongozwa na Mheshimiwa Rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan, na katika miaka ya karibuni tumeshuhudia watalii wakiongezeka na hivyo fedha za kigeni nyingi zikipatikana hadi kufikia 25% ya fedha zote ambazo zimekusanywa katika mwaka 2023 2022 2023 kutokana na sekta hii ya utalii. Na watalii wameongezeka hadi kufikia 3,784,254 katika mwaka 23/24. Lakini sasa tuna lengo, kwa mujibu wa mapendekezo yaliyotolewa, tuna lengo la kufikisha watalii milioni 5 ifikapo mwaka 25/26 wa fedha. Lakini tukumbuke kwamba tumekuwa na changamoto nyingi katika sekta hii, na ndiyo maana inatufanya sasa, pamoja na kwamba sisi taifa letu ni la pili kwa kuwa na vituo vingi vya utalii, bado hatupo hata kwenye 10 bora katika kuingiza fedha nyingi za utalii hapa duniani. Kwa mimi nipende kwanza niainishe changamoto ambazo zinakabili sekta hii ambazo ni ubovu na ukosefu wa miundombinu ya kuweza kuvifikia hivi vivutio, hasa kwenye hifadhi zetu pamoja na mapori yetu ya akiba. Lakini pia kuna bajeti ndogo ya kutangaza vivutio hivi ndani na nje ya nchi yetu. Lakini pia kuna changamoto katika ubunifu wa vyanzo vipya, hata vile ambavyo vinaonekana kabisa bado hatujaweza kuviingiza katika mtiririko wetu wa kuvifanya viweze kujulikana, lakini pia viweze kutumika katika kutuingizia fedha za kutosha. Lakini kuna changamoto ya huduma ya utafiti. Mara nyingi tumekuwa tukitegemea watafiti kutoka nje ya nchi pale wanapoguswa na mambo mbalimbali, lakini wakati mwingine taasisi ambazo zinahusika na shughuli za utafiti kama Tanzania Board of Tourism imekuwa ikipewa mtaji mdogo sana kwa ajili ya kufanya kazi hii, na wakati mwingine hata wataalamu wamekuwa wakikosekana. Mfano halisi ni kule katika ule mji uliozama wa Rhapta ambao ulishamiri kuanzia karne ya 7 kabla ya Kristo mpaka karne ya 4 baada ya Kristo. Tunaona kwamba baada ya kufuatilia nimegundua kwamba kuna profesa mmoja anafanya kazi kule ya kuendesha utafiti, lakini anadhaminiwa na taasisi mbalimbali za nje. Sisi kama Watanzania hatujawekeza vya kutosha, lakini hata wataalamu wanaowatumia walio wengi wanatoka nje ya nchi. Ile kazi, kwa sababu ule mji ulizama na ulitafutwa kwa miaka mingi, watu wa Ulaya waliandika maandiko mengi kutafuta ule mji. Unakuta wale diving archaeologist wengi wanatoka nje ya nchi, sisi hatuna hata mmoja. Kwa hiyo nilikuwa naiomba serikali iliangalie katika mpango huu, iutenge bajeti kwa ajili ya utafiti, lakini pia kwa ajili ya kuwaendeleza wataalamu hasa katika zile fani ambazo hatuna wataalamu nazo, lakini ambazo ni za muhimu, ambazo zitatuletea hao watalii. Kama watu wameandika maandiko mengi kuanzia karne iliyopita mpaka karne hii kule Ulaya, ni wazi kabisa kugundulika kwa Rhapta kuanzia miaka hii ya 2000 ni kwamba kutaleta watalii wengi, kama ambavyo watu walikuwa na hamu ya kujua hii Rhapta ilipotelea wapi. Lakini nipende kusema kuna kumbukizi za kihistoria na kiutamaduni zilizopo Kilwa Kisiwani. Kwa hakika Tanzania tumejaliwa kwa kiasi kikubwa sana kuwa na kumbukizi za utamaduni na kihistoria, yani historical and cultural tourism, lakini bado hazijaendelezwa nazo vya kutosha. Tunashukuru serikali yetu Imeziona kumbukizi zilizopo Kilwa Kisiwani, lakini imeziona kumbukizi kama zile zilizopo kule katika milima ya Umatumbi, kumbukizi za Majimaji ambazo zimepata GN mwezi Machi mwaka huu, lakini pia mapango kupitia GN namba 163 na 166, ikiwemo pango refu kuliko yote. Serikali imewekeza kiasi cha kutosha, inajenga jumba la makumbusho kule, lakini pia inakwenda kutengeneza ngazi kushukia kwenye lile pango kubwa kuliko yote katika ukanda huu wetu wa Afrika Mashariki. Lakini kirudi kwenye dola ya Kilwa katika karne ya 11 hadi 15 ilishuhudia maendeleo makubwa na hata kuwavutia watalii tangu karne ya 13. Mtalii wa kwanza maarufu kuja Kilwa Kisiwani alikuwa ni Ibn Batuta katika mwaka 1331, na alishuhudia mambo mengi ya kistaarabu yakiwa yamefanyika katika dola ya Kilwa. Kulikuwa na fedha zinatengenezwa Kilwa, ndio sehemu ya kwanza kutengenezwa Kilwa, fedha za ambazo tunaziona leo za sarafu. Lakini pia kulikuwa na msikiti mkubwa wanaita msikiti mkuu wa karne ya 11. Ule msikiti ulikuwa watu kutoka Rwanda, kutoka Burundi, kutoka Kongo wasiokuwa na uwezo wa kwenda Maka na Madina walikuwa wanakuja kuhiji pale. Tunashukuru serikali ya Ufaransa kwa kushirikiana na serikali ya Tanzania waweza kufukua, kwa sababu ulikuwa unaelekea kuzama. Lakini pia kule Kilwa pembezoni ya ule msikiti wa Ijumaa au msikiti mkuu kuna sehemu ambayo baba wa taifa hayati Mwalimu Julius Kambarage Nyerere alikuja kupata baraka kule wakati anapigania uhuru mwaka 1958, na alifikia kwenye nyumba inayojulikana kama nyumba ya bluu. Ile nyumba ipo mpaka leo, na alikuwepo mzee mmoja ambaye alishikilia karabai usiku ule, wakati wale wazee wakiwa wanampa baraka yule mzee, akiwa ameongozana na mzee wetu mwingine shujaa, mzee Kawawa, mama Bibi Titi Mohamedi, pamoja na mzee Oscar Kambona na wengine akina Lau na Ngonda sijaona. Kwa ile nyumba lakini imetelekezwa tu mpaka leo, haijapewa uzito unaostahili Kilwa Kisiwani. Lakini pia kuna nyumba ambayo katika kumbukizi nilisikia Sheikh Mkuu wa BAKWATA Tanzania, Sheikh Mkuu wa BAKWATA Tanzania na Mufti wa Tanzania, Sheikh Mufti Sheikh Abubakar Zuberi Ali Mbwana, akizungumza katika mazungumzo yake wakati fulani akielezea historia ya Uislamu katika ukanda wa Afrika Mashariki, aliitaja Kilwa kama ndiyo sehemu ya kwanza ambayo watu wake Waislamu wa kwanza kwenda kuhiji Madina. Walikwenda kundi la kwanza katika karne ya 6 na walimkuta Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akiwa hai. Lakini wale Waislamu wa Kilwa walipoona kwamba Waislamu wenzao hawakurudi, kundi la pili lilikwenda tena katika karne ya 6 na lilikuta Mtume Muhammad akiwa amefariki wiki mbili zilizotangulia. Hii ni simulizi ya kweli ambayo Sheikh Mkuu wa BAKWATA aliye hai leo alisimulia. Kwa hiyo, lakini wakati huo huo tunaona kwamba wale Waislamu walipotoka kule walirudi na Qurani ya kwanza Afrika Mashariki. Kuna nyumba pale ipo ambayo Qurani ya kwanza ilifikia pale, sio sehemu nyingine. Lakini pia kuna sehemu inaitwa Nguruni, sehemu ambayo tunashukia ukitoka huku upande wa bara ya Kilwa, Kilwa Masoko, kuna sehemu ambayo kuna gati ya kushukia. Pia pale ndio fedha ya Kilwa ilikuwa inatengenezwa, lakini hakuna kumbukumbu zozote katika maeneo hayo muhimu. Kwa hiyo niombe serikali iangalie na ikiwezekana iwekeze katika museum inayohusika na utamaduni wa watu wa Kilwa ambao unaenda sambamba na utamaduni wa dini ya Kiislamu. Haya mambo ya kuwa na museum hizi ambazo zinaendana na utamaduni wa kidini zipo. Ukienda Antiochia unazikuta, ukienda Efeso unazikuta, ukienda Maka na Madina unazikuta, ukienda Jerusalem unazikuta, ukienda Thessalonike unazikuta, ukienda Galatia unazikuta.
Kwa hiyo zinaingiza fedha nyingi kwa wale wenzetu. Kwa hata sisi tukiwekeza katika eneo hili, basi fedha nyingi itaingia kupitia utalii wa kihistoria na kiutamaduni. La pili ni kuhusiana na swala la michezo.
Asante mheshimiwa, hitimisha.
Taarifa.
Mheshimiwa Waziri,
Taarifa.
Mheshimiwa, muda wako umeisha, tafadhali.
dakika mbili Mheshimiwa Mwenyekiti.
Naomba hitimisha, tuna changamoto ya muda.
Mheshimiwa Waziri katika hotuba yake ya bajeti alihitimisha kwa kusema kwamba atafanya jitihada za kuweka VAR katika mashindano ya ligi yetu kuu hapa nchini Tanzania. Lakini tumeshuhudia mambo mengi ya hovyo yakifanywa na waamuzi wetu katika ligi kuu ya Tanzania bara. Mfano mzuri ni mechi ya tarehe 19 mwezi uliopita. Ulishuhudia mwenyewe Mheshimiwa Waziri.
Mheshimiwa, muda umeisha, tafadhali.
Lakini
Mheshimiwa, muda umeisha, tafadhali.
asante sana, naunga mkono hoja.
Mheshimiwa Ruben atafuatiwa na Mheshimiwa Abdullah Mwinyi, na kama muda utaruhusu Mheshimiwa Pius, Dr. Pius Stephen Chaya ajiandae.
Nakushukuru sana Mheshimiwa Mwenyekiti kwa kunipa nafasi na mimi niweze kuchangia kwenye hoja zilizoletwa na serikali, hoja mbili, lakini vile vile na taarifa yetu ya kamati ya bajeti ambayo imewasilishwa na mwenyekiti wetu kwa ustadi mkubwa sana Mzee Oran Njeza. Mheshimiwa Mwenyekiti, mapendekezo ya mpango wa maendeleo wa taifa pamoja na mwongozo wa maandalizi ya mpango na bajeti ya serikali kwa mwaka 2025-26 pamoja na mambo mengine, taarifa hizi mbili zimetoa vipaumbele mahususi 10. Vipaumbele mahususi 10. Vipaumbele hivi vimejaribu kuonyesha namna ambavyo tunakwenda kushughulika na uwekezaji kwenye sekta za uzalishaji. Lakini katika hivi vipaumbele mahususi 10, mimi nataka nizungumzie kipaumbele kimoja tu, kuongeza wigo wa kinga ya jamii, ambapo kimsingi mpango unalenga kuongelea bima ya afya kwa wote. Mheshimiwa Mwenyekiti, nimechagua kuongelea kipengele hiki kimoja au kipaumbele hiki kimoja mahususi kwa sababu bima ya afya kwa wote inakwenda kumgusa kila Mtanzania, kwa maana ya kwenda kuleta ustawi wa jamii, lakini vile vile bima hii ya afya kwa wote inakwenda kuliingiza taifa kwenye historia ya kila Mtanzania kupata huduma ya afya katika mazingira yanayofanana. Mheshimiwa Mwenyekiti, ikiwa tunaongelea bima ya afya kwa wote, na kwa maana tunaongelea kipaumbele hiki cha kinga, kuongeza wigo wa kinga ya jamii, nataka tutazamie maeneo machache ya eneo la afya ambayo Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan ameyafanya yakiwa kama sehemu na tunahesabu kama sehemu ya maandalizi ya mpango huu wa bima ya afya kwa wote. Mpaka sasa tuna vituo vya kutolea huduma za afya 12,266. Katika hivyo vituo vipya ni 1324. Kazi kubwa sana hii imefanyika. Lakini hivi sasa ninapozungumza, tukielekea kwenye huu mpango wa kuandaa bima ya afya kwa wote, nchi yetu ina X-ray, digital X-ray 346, ina ultrasound 677, ina CT scan 34. Zote hizi ni kazi za Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan, na MRI za kutosha kulingana na kanda tulizo nazo. Lakini vile vile serikali imetoa mtaji wa karibia bilioni 100 kwa MSD ili kuweza kununua madawa. Yote haya ni sehemu ya maandalizi kuelekea mpango wa bima ya afya kwa wote.
Lakini vile vile Mheshimiwa Rais mwaka jana alitoa kibali cha ajira cha kuajiri watumishi 13,187 wakiwemo watu wa sekta hii ya afya. Lakini vile vile serikali inasomesha wataalamu ndani ya vyuo vyetu, wataalamu bingwa nje ya vyuo vyetu, nje ya nchi wapatao 1251, mradi ambao unatugharimu bilioni 9. Sasa basi, ikiwa tunataka kwenye mpango wetu huu wa mwakani kujiandaa na jambo hili kubwa la bima ya afya kwa wote, mambo yafuatayo ni muhimu tuyafanye. Muhimu tuyafanye. La kwanza, tupitie upya vyanzo vya mapato kwa ajili ya bima ya afya kwa wote. Mwaka jana kwenye finance bill tulipitisha vyanzo kadhaa viwili. Ya kwanza tulipitisha 100% kwenye ushuru wa ethyl na tulipitisha 2% kwenye ushuru wa bidhaa za pombe, bidhaa za cosmetics pamoja na bidhaa nyingine. Sasa mpaka sasa kwenye vyanzo hivi viwili tulivyopitisha tumekusanya bilioni 22 peke yake, kwenye lengo la kukusanya bilioni karibia 173 kwenye vyanzo hivi viwili. Hii inatualamu kwamba ni muhimu tukafanya tena tathmini na kuendelea kutafuta vyanzo vingine vipya kwa ajili ya mpango huu kabla hatujaanza kutekeleza 2026. Jambo la pili ambalo tunatakiwa kufanya ni kuanzisha kwa mfuko wa kugharamia wasio na uwezo pamoja na wanawake wajawazito na watoto chini ya umri wa miaka 5. Tuanzishe mfuko. Ni muhimu sana kuanzisha mfuko hivi sasa kabla ya 2026, kwa sababu fedha ikiwa mfuko mkuu wa serikali haina rangi, hamna iliyochorwa kwamba hii ni ya bima ya afya kwa wote. Hata hivi sasa tunapozungumza ni hatari sana kuwa na bilioni 22 zimekaa kwenye mfuko mkuu wa serikali, na mimi namuomba Mungu kwamba ziwepo, kwamba zipo. Ni muhimu tuanzishe mfuko ili fedha hizi ziende ziwekwe kule badala ya kukaa kwenye mfuko mkuu wa serikali. Ni muhimu sana. Lakini vile vile sheria ile tuliyopitisha, tulisema waziri wa sekta, kwa maana ya waziri wa afya pamoja na waziri wa fedha waweke utaratibu wa namna ya kusimamia mfuko huo, kwa sababu kimsingi fedha hizi kama hatuzitumii hivi sasa, as long as tunataka kuzitumia kwa ajili ya bima ya afya kwa wote, ni lazima ziwekezwe na sio kuwekwa, zinatakiwa kuwekezwa. Sasa kama hatujawa na hii structure kamili ambayo ndio tafsiri ya sheria ya bima ya afya tulio nayo, fedha hizi tutakuta tumezitumia kwenye mambo mengine, na hii itakuwa ni jambo baya. Jambo la tatu ambalo lazima tulifanye, kanuni za sheria ile tuliotunga mwaka 2023, sheria ya bima ya afya kwa wote, si tu kwamba ziwe tayari, lakini zifahamike na kila Mtanzania, tukiwemo sisi wabunge, zifahamike na kila mwajiri, zifahamike na kila mwajiriwa, zifahamike na kila mwananchi. Ndugu zangu, jambo hili la bima ya afya kwa wote duniani kote wakati wa kuanza limeleta lapsha lapsha na purukushani nyingi sana. Mataifa makubwa walivyojaribu hivyo walipata purukushani kubwa sana. Sisi bahati tulionao ni kwamba tumepitisha sheria mapema mwaka 2023. Tuitumie muda huu kufika 2026 tuwe tumejipanga kuandaa structure na haya mambo ninayoyashauri pamoja na mambo ambayo serikali inayafanya. Wenzetu wa nchi ya jirani hapa sitaki kuwataja, mnajua kinachoendelea pale kuhusu bima ya afya kwa wote. Kwa hiyo sisi tutumie muda huu kwamba tumepitisha sheria mapema, tuziandae structures zote mapema zikamilike. Swala jingine ambalo tutapaswa kulifanya ni elimu. Wananchi wetu wanapaswa waelimishwe, kwa sababu tukishatoka kwenye haya makundi maalum ambayo tumeyalenga, wanawake wajawazito, watoto wenye umri chini ya miaka 5, watu wasiojiweza, kitakachofuata baadaye ni kuwa take on board wananchi wote. Na yapo mambo pale ambayo wananchi kwa upande wao watatakiwa wayafanye. Kwa hiyo ni vizuri elimu wakaanza kuipata sasa kabla ya 2026.
Lakini hali kadhalika elimu iwafikie waajiri, iwafikie waajiriwa. Jambo jingine la muhimu kufanya, tumekubaliana kwa pamoja mtekelezaji wa jambo hili atakuwa ni NHIF. Na mimi natambua hoja zote za mkaguzi mkuu wa hesabu za serikali kuhusu NHIF zilishakuwa cleared. Kwa hiyo udhaifu ule tena ni kama haupo. Kwa hiyo tunataraji sasa kuelekea bima ya afya kwa wote, NHIF itakuwa imejipanga. Lakini katika kujipanga kwao wahakikishe wanakuwa na ofisi kwenye kila wilaya ya nchi hii, ikiwezekana kila halmashauri ya nchi hii, kwa sababu itakuwa ni bima ya wananchi.
Asante Mheshimiwa, naomba hitimisha. Asante, tunakushukuru.
Asante, naomba nihitimishe hoja ya mwisho kwamba zoezi la utambuzi, tusitegemee tu zile takwimu za TASAF kwenye kutambua watu wasiokuwa na uwezo kwenye kupata bima ya afya kwa wote. Lazima tushirikishe mamlaka nyingine kama serikali za mitaa, tushirikishe viongozi pale kwenye grassroots.
Asante, muda umeisha.
Naomba kuunga mkono hoja.
Mheshimiwa Abdullah Mwinyi.
Asante sana Mheshimiwa Mwenyekiti kwa kunipatia huu wasaa nami kuchangia katika mpango huu. Mheshimiwa Mwenyekiti, maendeleo lazima yawe maendeleo ya watu. Maendeleo lazima yawe people centered. Maendeleo ya vitu ni njia tu ya kutufikisha kule kwenye maendeleo ya watu. Infrastructure, barabara, umeme, maji, elimu, vyote vile ni njia ya kupeleka maendeleo kwa watu, people centered development. Sasa kwa kuwa huu ni mpango wa mwisho wa miaka 25, ni vyema tu tukaanza tukaangaza macho kama kweli tumepata people centered development katika hii miaka 25. Kwa hakika maendeleo makubwa yamepatikana. Ukiangalia kipato cha kila Mtanzania kimepanda maradufu kwa kipindi hicho cha miaka 25. Ukiangalia kwenye afya, infant mortality, vile vichanga vilivyokuwa vinakufa kwa idadi kubwa, sasa hivi vimepungua. Ukiangalia kwenye elimu, ukaangalia idadi ya watu ambao wamekwenda shule, access, kwa idadi ya namba na idadi ya percentage imekuwa maradufu. Ukiangalia life expectancy wa Tanzania, Mtanzania anatarajiwa kuishi kwa umri gani, imepanda, umri umepanda maradufu. Kwa hakika haya maendeleo na mpaka hapa tulipofika tumepata manufaa makubwa, na ni wajibu wetu kuhakikisha kwamba maendeleo yajayo yatakuwa makubwa zaidi na yatakuwa kwa haraka zaidi. Baada ya utangulizi huo, Mheshimiwa Mwenyekiti, ningependa kuzungumzia mambo matatu: elimu, mradi mkubwa wa kimkakati wa LNG, na kama nitapata fursa nizungumzie ajira kama strategic bottleneck ya maendeleo ndani ya nchi yetu. Elimu. Mheshimiwa Mwenyekiti, elimu ni mambo matatu. Elimu ni access, elimu ni quality, elimu ni relevance. Mambo matatu. Access, wangapi wa Tanzania wangapi wana fursa ya kwenda shule? Elimu la pili, quality. Elimu yetu ina kiwango gani? La tatu, relevance. Katika ulimwengu huu tuliokuwa nao, elimu ile inatusaidia vipi? Is it relevant kwa leo? Sasa kwa hakika access, kuhakikisha wanafunzi wetu wanakwenda mashuleni, tumefanikiwa kwa kiwango kikubwa sana. Swala limebakia hapa kwenye quality na kwenye relevance. Kwenye quality, ulimwengu wa sasa, Mheshimiwa Mwenyekiti, elimu ya chuo kikuu haina umuhimu mkubwa sana kwenye ajira.
Makampuni yote makubwa unayajua ulimwenguni wala hawatizami kama umekwenda chuo kikuu wala. Wewe kama una degree, kama una masters, kama una PhD, na mwenzio wanaomaliza form 6, yule kijana wa form 6 anaweza akapata kazi kabla yako. Hayo makampuni ya Google, makampuni ya Microsoft, makampuni ya Apple, ile Fortune 500 ya Marekani, degree yako si muhimu sana. Kama unayo unaweza kaingia intern kama mwenzako aliyomaliza form 5 na form 6. Kwa maana hiyo nini kitu cha muhimu? Kitu cha muhimu ni skills. Skills tunazipata wapi? Mheshimiwa Mwenyekiti, katika ulimwengu wa leo ma university yote makubwa unayojua hayo wanatoa kozi kwenye tena kozi za elimu na stadi za leo. Data scientists, coding, bure. Ivy League universities. Wewe ukiwa na bando yako unaweza ukaingia, kijana wako akajifunza. Kwa nini naligusia hilo? Naligusia hilo kwa sababu moja ya msingi katika mitaala yetu ya elimu. Ni muhimu sana vijana wetu waweze kuzungumza na kufahamu Kiingereza vizuri. Kiswahili lugha yetu, Kiswahili tukienzi, lakini ili tusome tupate skills, lugha ya internet, lugha za hizi kozi za kiulimwengu bure ni lugha ya Kiingereza. Ndio hoja nilikuwa nazungumza ya tatu, relevance. Ile emphasis yetu katika elimu lazima tufikirie hayo mambo matatu. La kwanza access, la pili quality. Quality ya namna gani? Kulingana na ulimwengu wetu wa leo. Na tatu relevance. Ndo haya, tusifikirie maisha yana revolve ndani ya nchi yetu. Ajira ni global, ajira ni ya kimataifa. Leo hii lazima tuhakikishe Watanzania na vijana wetu wa Tanzania wanazungumza kwa umahiri lugha mbili angalau, bilingualism, Kiingereza na Kiswahili. Mheshimiwa Mwenyekiti, miradi ya kimkakati tumeifanya mingi na impact yake ni kubwa sana, lakini mradi mkubwa zaidi maradufu kushinda yote kabisa ni mradi wa LNG ambao mpaka sasa hivi unasuasua. Mradi wa LNG kwa muhtasari, tuyazungumze tuyaguse tu. Hakuna mradi ndani ya bara la Afrika kusini mwa jangwa la Sahara wenye ukubwa kama mradi huu wa LNG. Utaongoza tukiweza kuukamilisha. Lakini Watanzania kwa kawaida yetu, mradi wowote ule, mabadiliko aina yoyote ya kiuchumi